Yes, ni kweli mchezo wa Simba umetamatika, Simba akiwa ugenini pale nchini Misri. Alikuwa na kichapa na Al Masry na dakika 90 zimekuwa ngumu sana kwa wekundu wa Msimbazi kwa sababu amepoteza kwa imagine ambayo hatuwezi kusema ni ndogo. Unajua magoli 2-0 kwenye mchezo wa klabu bingwa, tena hatua ya mtoano kama ile ya robo finali, si mchezo ambao unaweza ukamshangilia sana Simba kwa kipigo alichokipata. To me, naweza kusema kwamba Simba amepata alichokistahili. Kwa nini? Kwa sababu ukicheza sana na shilingi close na mto, amini kwamba kuna uwezekano mkubwa shilingi hiyo ikatumbukia mtoni na usiweze kuipata. Simba alikuwa na dakika nzuri sana kwenye mchezo huu, hasa kipindi cha pili kilivyoanza, amedominate mchezo kwa zaidi ya asilimia 60. Sasa amefanya attempt nyingi kuliko Al Masry, lakini imekuwa si bahati kwake, hakupata goli hata moja. Simba amevuna ambacho alikipanda. Simba ambacho kimewagharimu leo ni kwamba wana kundi kubwa la wachezaji ambao ni wa kawaida. Kimsingi ukiangalia kundi ambalo limeizunguka pale Simba ni kundi ambalo bado haliko matured. Angalia nafasi ambazo walikuwa wanazipata, angalia mashambulizi ambayo walikuwa wanayafanya, yalikuwa hayana uhatari sana compared kwa mashambulizi machache ambayo alikuwa anafanya Al Masry. Kipindi cha kwanza kinatamatika, Al Masry alikuwa amepiga shoot on target moja, lakini Simba alikuwa amepiga shoot on target mbili. Mwenye moja alikuwa ameshaandika goli moja, lakini mwenye mbili hakuwa na hata goli moja. Kwa hiyo naweza kusema Simba na safari ngumu sana kwenye haya mashindano. Al Masry ambaye alikutana nayo 2019 bila shaka imebadilika kwa sababu Al Masry ile walianza mchezo hapa Benjamin Mkapa na Simba aliweza walitoa sare ya 2-2, lakini mchezo ulivyoenda kule Misri Al Masry waliweza pia kusuluhu kwa goli 1-1, kwa hiyo Simba akaondoka kwa kanuni ya goli la ugenini. Kwa hiyo kwa sasa nashindwa kuamini kwamba Simba anaweza akafanya zaidi ya alichokifanya leo. Angalia Elie Mpanzu, super performance, mchezaji ambaye alikuwa anajituma, mchezaji ambaye ameonyesha uwezekano mkubwa wa kwamba anaweza akaisaidia timu yake. Ameonyesha kitu kikubwa sana kwenye mchezo huu. Alikuwa na uwezo wa kupokea mpira, anafanya dribbling ambazo ni hatari, ana spidi, ana kasi, na ukiangalia vizuri ni kwamba Elie Mpanzu amezungukwa na wachezaji ambao ubora wake umewazidi mbali, ndio maana wanashindwa kumechi. Kwenye hii mechi nilikuwa naona kila shambulizi ambalo Simba alikuwa analifanya ilikuwa nadra sana kumuona Elie Mpanzu hajashiriki kwenye ile shambulizi. Maana yake ni nini? Wale kina Leonel Ateba, ukija kuangalia kina Charles Ahoua, ijapo Ahoua anazungumzwa sana kwamba ni mchezaji ambaye ana namba nzuri, lakini kwangu mimi naishi kwenye kauli ya Mourinho. Ahoua kuwa na namba nzuri si kitu ambacho kinaweza kikawa kigezo peke yake cha kumbeba Ahoua. Unaweza kuwa na namba nzuri, lakini kuna wakati muhimu mchezaji anatakiwa kudeliver kitu muhimu. Kasi ambayo alikuwa nao Mpanzu Elie kama namba 10 wa Simba angekuwa yuko super, naamini kwamba wangeweza kufanya kitu kizuri, lakini ubutu wa safu ya ushambuliaji ya Simba Sports pia umewagharimu leo. Unapata nafasi zaidi ya 4, zaidi ya 5, hautengenezi goli. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Simba na mlima mkubwa. You can imagine leo zimecheza timu nne, sorry, zimepigwa mechi nne katika viwanja tofauti. Stellenbosch alikuwa nyumbani akiwakabili Zamalek, mchezo huu umetamatika kwa 0-0, lakini ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast alikuwa anacheza na RS Berkane. RS Berkane ameshinda akiwa ugenini goli 1. Lakini Al Masry ambaye alikuwa anacheza na Simba, Al Masry ameshinda goli 2-0. Lakini kuna Constantine alikuwa anacheza na USM Alger. Ijapo USM Alger amepata kadi nyekundu, lakini ameweza kumaintain sare ambayo ameipata ndani ya dakika 90 ya goli 1-1. Kwa hiyo unaweza ukaona Simba ndo timu pekee ambayo iliongoza kundi imepokea kichapo ugenini. Nyingine zimesale, lakini moja RS Berkane ameweza kushinda. Hichi kinatoa tafsiri kwamba kinachoigharimu Simba kwenye kuvuka kutoka robo finali kwenda nusu finali ni quality. Quality inawakataga Simba kwa sababu mpira ni sayansi, na sayansi ya mpira hatuchezi chezi tu. Imagine unapata nafasi za kumwataki, unapata nafasi za kumsalimia golikipa, wachezaji wako ni wazito, unaweza kwenda fainali ya kombe gani?
Klabu bingwa kwenye mashindano ya kafu huwezi kupata kwa sababu watu wanacheza kwa mipango. Watu wanasema Wapemba walikuwa na msemo wao, wanasema umetufunga lakini chenga twawala. Ni misemo ya kizamani ambayo kwa sasa haina nafasi yoyote, kwa sababu kama utanipiga chenga, kama utani maintain, lakini mwisho safari nikachukua mimi matokeo, ndugu yangu huwezi kupata. Na kwenye mpira kitu kigumu au moment ngumu ni ya kufunga goli. Cheza unavyocheza, jilinde vizuri, posesi mpira, lakini kuweka mpira wavuni ndo kitu kigumu na ndo kitu ambacho kinatengeneza utofauti wa timu moja na timu nyingine, na ndo hichi kitu ambacho huwa kinawapa watu mataji, na ndo kitu ambacho kinaonyesha ukubwa ambao walikuwa nao Al Masry leo. Al Masry hakuwa na mechi nzuri kiwanjani. Ukiangalia performance ya vipindi viwili, Simba ni kama alikuwa yuko comfortable, alikuwa anacheza kama yuko nyumbani, lakini ukimwangalia Elie Mpanzu kachoka. Kocha Fadlu Davids anamuinua nani kwenda kumreplace Elie Mpanzu? Chasambi? Jibu ni hapana. Amnyanyue nani? Edwin Balua hajasafiri, amnyanyue nani? Kwa unaona haoni benchini nani ambaye anaweza kumsaidia Elie Mpanzu. Lakini mimi naweza nikashauri mechi ya leo Debora Fernandes Mavambo ilikuwa inamtaka sana, kwa sababu ili uweze kuifungua safu ya ulinzi ya RS Berkane ulikuwa unahitaji mchezaji ambaye at least anaweza akawa ana move na mpira. Unajua kiungo Fabrice Luamba Ngoma ni mzuri sana kwenye kupiga pasi, lakini pasi zinapoonekana sasa zimeshindwa kukupa kitu, alikuwa na uwezo wa kuopt kumtumia Debora Fernandes Mavambo kwa sababu ni kiungo ambaye anasafiri na mpira, si kiungo ambaye anachezesha timu kwa pasi, ni kiungo ambaye anachezesha timu kwa pasi fupi, lakini huku aki dribble mpira, lakini akiwa comfortable, na angeweza kuongeza kitu pale kwenye eneo la juu, haswa kumsaidia namba 10 ambaye alikuwa kwa eneo kubwa, kwa muda mwingi alikuwa anaiacha eneo la namba la 18 likiwa liko lenyewe. Mimi nadhani Simba, yes, hatuwezi kumtoa kwenye mbio za kwenda hatua inayofuata ya mashindano ya shirikisho barani Afrika, lakini kazi kubwa anayo ya kuifanya kwa sababu Al Masry alishachukua alama tatu. Hatuwezi kuziita alama tatu pase, lakini alishatangulia kwa ushindi mnono. Manake Simba ili aweze kuqualify inabidi ashinde at least goli 3-0. Goli 2 zitapigwa penalti. Goli 2-1 Simba hawezi kwenda kokote. Kwa hiyo ana kazi kubwa ya kufanya. Although mimi najua inawezekana, lakini kwenye mpira kama Simba ataamka siku hiyo hata bahati hana, I say kazi kubwa atakuwa amekuwa ameshaifanya, lakini haimsaidii kitu. Simba atakuwa ameishia hapa ili aendelee kuja sasa kusuguana na kesi ambazo ziko kasi, ambazo Young Africa ishawapeleka kuwaburuza kule. Atarudi tuendelee kuhangaika na ratiba.